Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kukiandika leo kwenye akaunti yake ya Instagram. E bwana, mimi kabisa nasema wazi, huu ni ujumbe ambao mwanadada Hamisa Mobetto kaweza kuandika kwenda kwa Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254.
Kabisa. Mwenyewe nafikiria hivyo, au kama sio Tanasha basi kuna mtu mwingine tena ambao tumfahamu sisi. Umeona?
Lakini vita ambayo ilikuwepo ni ya hawa wazazi.
Hawa wazazi.
Tulikuwa tunatarajia kabisa kwamba hamna siku ambayo Hamisa atapatana na Tanasha, Tanasha atapatana na Hamisa, Zari atapatana na Tanasha, Zari atapatana na Hamisa. Kwa sasa hivi tunaona kabisa wameanza step ya kwanza ambapo ni Tanasha na Hamisa. So mwanadada Hamisa Mobetto bwana, kwanza ni mwanadada ambaye nimeona mbali sana kuhusiana na huu ujumbe wake ambao leo kaweza kuandika. Nimeona kwamba ni mwanadada ambaye kumbe inawezekana hana hata shida yoyote na Zari. Ni kama tu ambavyo alivyo kwa Tanasha.
Tanasha. Kwa maana yake wote wale. Unajua bana, hata Diamond huwa anasema kwamba yeye na Ali hana tatizo lolote.
Alikiba.
Yeye Alikiba manake. Diamond ukimuuliza nini wewe una tatizo gani na Alikiba, anasema sina tatizo lolote isipokuwa mashabiki ndo wanakuza mambo tuonekane mimi na Ali tunafanyaje? Tuna bifu, unaona? Lakini nakwambia mimi sina tatizo na Ali. Sasa lini mshanikuta mimi na Ali tuna tatizo? Umeona, na ukiangalia kweli hatujai kuona hata wanapigana, hatujaona hata wanatukanana. Sasa sisi tutaaminije kama kweli wana tatizo hawa watu hawa au ni mashabiki tu wanaamua kuyakuza mambo? Watu wanakuwa wengine wanakuta kwamba Alikiba na Diamond hawapatanagi. Inakuwa ni mwendelezo, unaona? Kwa sababu ya mashabiki.
Lakini sasa kuna watu ambao unakuta yani alikuwa hamchukii mtu. Lakini kutokana na mashabiki, labda unakuta labda mashabiki wengi wa kwako wanamtukana sana Hamisa. Labda Hamisa akiandika kitu fulani unashangaa kile kitu kimetafasiriwa sivyo.
Tofauti kabisa.
Wewe unaanza kumchukia sababu ya maneno ya watu.
Kweli.
Manake ili ukitaka sasa uishi na watu vizuri, kwanza inabidi uzibe masikio na ya ushawishi wa watu. Kwamba bwana mtu fulani mbona anafanya hivi, mtu fulani anafanya hivi, mtu fulani anafanya hivi, ukashangaa wewe umeshaende yako. Lakini kumbe kitu ambacho si cha kweli.
Sio cha kweli.
So mwanadada Hamisa Mobetto bwana, kupitia akaunti yake Instagram kule kwenye Insta story ameweza kuandika ujumbe kwamba one mistake you should never make, kwamba kitu kimoja, kosa moja ambalo hutakiwi kulifanya ni kujiruhusu mwenyewe kuweza kushawishiwa na mtu fulani uweze kumchukia mtu ambaye hata hujawahi kukosana naye.
Kabisa. Yaani usiruhusu watu wakakulazimisha, wakakuforce umchukie mtu fulani ambaye hata hujawahi kumit naye kwenye engo yoyote
au hujawahi hata kukosana naye.
Kabisa.
Unaona kama ambavyo mimi nimesema huu ujumbe uko moja kwa moja kwa mwanadada Tanasha kwa sababu Hamisa Mobetto hakutaka kusikiliza watu kwamba Tanasha ni moja kati ya mtu ambaye anamchukia Hamisa.
Mashabiki wewe
Unaona kama anasema kwamba Hamisa kwamba Tanasha ndio aliyeanza kuni DM.
DM.
Lakini kwa vile yeye tayari alikuwa kwenye mind yake hawasikilizi watu kwamba Tanasha,
Kafanya hivi na hivi.
Alifanya hivi na hivi sijui. Yeye akaona sitaki kusikiliza maneno ya watu kwa mtu ambaye sijawahi hata kukosana naye.
Maneno ya watu. Kukosana naye.
Nimchukie why?
Yaani hapo unakuja unaonyesha kwamba ukomavu wa akili kati ya Hamisa na Tanasha ni watu ambao kiumri wao, umri wao ni mdogo, lakini akili zao zimekomaa. Yaani wamepevuka, wamekua sasa. Kama mtu anaweza kufikiria kama hadi kama mimi niko sahi na Tanasha kwa kipi?
Kwa kipi?
Sija kukutana naye kwenye ngo yoyote, hatuja kutukanana, hatuja kufanyeje. Kwa hata niache kufanya issue biashara zangu kwa sababu eti namchukia mtu fulani. Hata vile vile maana yake hata Zari kumbe anaweza, Hamisa anaweza Hamchukii.
Hamchukii.
Na anaweza kuongea.
Kwa sababu hawajawahi kumiti katika, hawajawahi kukusana, hawajawahi chochote kile hawajawahi kufanyana.
Mambo yote. Unaona? Kwa hata Zari pia huenda naye hana shida kabisa, ila mashabiki sasa. Wale mashabiki wanalazimisha.
ndio wanachochea watu wakosane.
Yaani wale wanatamani kabisa hata wakutanisha hata Zari na Hamisa wapigane. Yaani wanatamani yani ili yani aonekane kwamba mtu, yani ili kwa ushindi umepatikana. Wapigane.
Atakayepigwa ndo anasema hapa umekomeshwa, timu fulani imekoma, si nini. Lakini kumbe watu wenyewe ukuta hawana hata ya mambo kabisa, wanafikiria hata Hawana shida.
Hawana shida.
Wote wote wamezaa na mwanaume mmoja. Wote wanatamani one day hata wawe sehemu moja, wakutanishe watoto wao wote, unaona? Ndio kitu ambacho kinachotakiwa.
Na ni kitu ambacho kweli unatakiwa uwe nacho makini kama superstar. Yaani ukisikiliza watu Hauwezi kufika.
huwezi kufika mbali. Na ile kujibizana tu na watu. Kwani unafikiria wakina
Sema mimi ila najua Zari huenda anamchukia Hamisa.
Kwa nini
Sema kama siku ile alisema, alimwambia Mama Dangote, Mama Dangote sio post post mtoto utarogwa.
Utarogwa. Labda yeye aliongea tu kwa kumaanisha vitu vingine, ila tena mashabiki wale wale. Kwa hiyo umemwona sisi kwa sababu
Au na mimi ni shabiki natafuta uchochezi wetu.
Naona chochea mama. Inabidi nawe tukupeleke dawati la mahakamani. Umeona? Yaani wewe unajua bana kwamba siku hizi unapendeza sana mpaka utarogwa. Unajua zile hata mtu anaweza kwambia mnunua gari, angalia sio ukarogwa. Kwa hiyo uenda tena alisema kwamba usimposti sana utarogwa, lakini watu walikuja connect dot kwamba Zari amemaanisha kulogwa kwamba atalogwa, ujumbe unaenda kwa Hamisa hii caption kwa sababu hicho kipindi ilikuwa ni siku ya kuzaliwa, ilikuwa ni kuzaliwa kwa mtoto wa Dylan, Dylan yule alikuwa atakiwa apostiwe na Mama Dangote. Sasa Mama Dangote hakufanya vile, kwa hiyo watu wakaona huyu kwa nini anafanya kile hiki, itakuwa na ujumbe hii itakuwa inaonyesha kwamba Hamisa atachukia, atamloga, si mtoto wao, si mtoto kama vile. Lakini huenda haikuwa hivyo, huenda alimaanisha vitu kingine. Lakini sisi waungwana tukapeleka mbali sana.
Ndio maana akisema kwamba kutokana sasa nao maneno unaweza kukuta labda Hamisa anaanza kumchukia Zari.
Zari kwa sababu ya vile vitu.
Sababu kumbe ya maneno ya watu. Kumbe watu wasinge tafasiri ile kitu, huenda hata Hamisa asinge mind Au sio?
Hata kabisa. Angechukulia poa.
Angechukulia poa.
Kwa sababu ile ishapita basi, Mama Dangote akumposti mtoto. Kwani kuna kitu gani ambacho kimepungua kwa yule mtoto? Hamna. Angemposti kuna kitu ambacho kingeongezeka? Hapana. Kwa maana yake maisha ni yale yale, movie ni lile lile, tunaendelea na episode zetu kama kawaida. Kwa hiyo Hamisa Tanasha anasema hawezi akamchukia mtu ambaye hajawahi kukosana naye, hajawahi kukozana naye sehemu yoyote kwa kusababishwa na maneno ya mashabiki kwamba fanya hiki, fanya hiki. Yeye kwamba mimi siwezi kumchukia mtu ambaye hata sijawahi kumiti naye katika ngote ya kutofautiana naye.
Yaani ujumbe mimi nauona unaenda kwa Tanasha kabisa.
Yeah, kabisa.
Sawa alivyokubali tu kwenda kumshonea nguo. Akakubali kuwa rafiki. Sababu hawajai kumiti kwenye engo yote, maybe wakabana mashati, wakataka kupigana, wakataka kufanyana vitendo vibaya.
Huenda kuna mtu, kuna watu ambao wanamshurutisha fanya hiki. Yaani unakuwa na urafiki na mtu ambaye ashakuwa na fanya hiki ni nini? Kwa anasema yeye akasema sasa ili ni wajibu, acha niandike caption hii ili moja kwa moja iwalenge wale wote ambao wananishurutisha mimi nifanye hiki na hiki na hiki, umeona? Huenda iko hivyo, kuna watu ambao wanamlazimisha mchukie Zari, mchukie Tanasha, mchukie Sinani, lakini hataki kuwa hivyo. Yeye ni moyo wake.
Anasema kwamba kitu kimoja mistake kubwa ambayo usije ukasubutu kuifanya ni kumchukia mtu kutokana na ushinikizo wa watu.
Kuifanya. Na usiishi kwa kupelekwa na watu. Ukiishi kwa vibe la watu, kila mtu ana vibe lake. Kuna mtu anaamka akwambia, hivi unajua ukifanya kile kile kutafanya hiki, ukifanya vile. Kwa hiyo ukiishi wewe utakuwa tanga tanga, yani utakuwa unamsikiza huyu hapa, utaona kama hapa ameongea point. Ataongea mwingine hivi, akaongea point. Utabaki yani basi wewe na wewe uwe na msimamo wako. Umeona? Kwamba mimi bana, mimi ni Hamisa Mobetto, nimeamua urafiki na Tanasha Donna Oketch, na tukishaungana na Tanasha tutamtafuta tena na site yote. Hataki tusikilize maneno ya watu. Mna mashabiki wengi sana. Tanasha na mashabiki wengi, Hamisa na mashabiki wengi. Sio wote wanawapenda. Kuna wengine mle mle kuna mahaters na Zari vile vile ana mahaters nini, wanachonganisha, wanapakia maneno kama yote. Mbona hivi Zari ashawahi kuongeaga kwamba Hamisa si nini nini? Hajawahi kuongea hata siku moja.
Ndio.
Unaona? Sasa ni watu kama Zari si hapana.
Wala Hamisa kuongea
Tunaonaga tu hivyo Watu wana connect dot.
ni watu.
Mtu anaandika caption anasema, "Hey, Zari amenani sasa." Kumbe maskini ya Mungu hamna kitu chochote.
Hapana kabisa. Weka comment yako hapo chini na sisi kama Together tutapita nayo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tutapita nazo daily.